Kuniua. Unataka kuitoa roho yangu Veronica?
Wasikia mwanangu sana. Mimi kuna jambo moja nahitaji unisaidie.
Jambo gani hilo?
Unajua kiukweli mimi nampenda sana Veronica.
Veronica? Si shemeji yako yule Veronica?
Hebu nisikilize wewe. Hilo mimi nalitambua. Afu tena licha ya hivyo, kabla hata yule jamaa hajamuoa Veronica, mimi nishamfukuzia sana. Veronica yuko ndani ya moyo wangu. Sasa mimi nimekuita hapa ili unisaidie.
Veronica ni rafiki yangu, lakini nitawezaje kufanya hivyo?
Sasa sikiliza. Kwa unataka unikatae.
Halafu itakuwaje? Na yule mimi ni rafiki yangu.
Wewe sikiliza. Mimi nafanya jambo moja. Sasa ili uweze kufanikisha, nataka ugonganishe magari.
Sawa.
Lete simu kutilia namba. Yeah.
Okay, usiwaze. Mimi
Wewe sababisha yani.
Kwa hakika.
Gonganisha magari hivyo mimi niishi.
Usiwaze. Hiyo imeisha.
Au sio? Mimi nakuaminia ujue.
Wala usiwaze bali yangu. Hii tena sinamweka kati tu yule.
Basi poa. Haina noma.
Kwa hakika baadaye basi.
Fresh.
Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we.
Wewe Ochu wewe. Ochu. Ochu. Embu amka. Amka, huku kuna mwanamke wako ametuma meseji. Wewe Ochu, kazi umalaya tu. Angalia huku mwanamke wako akatuma meseji. Afu nikilalamika unajidai hapa. Amka nimekwambia.
Mwanamke wangu nani?
Angalia meseji hii imeingia kwenye simu ya nani? Si ya kwako? Unaniangalia nini? Niambie huyo ni nani?
Sasa unaona namba yenyewe ina jina lakini.
Asubuhi yani ni mtu ametoka asubuhi, ameamka asubuhi hii. Alivyoamka akakutumia wewe message. Si hivi imeanza hapa. Mpenzi wangu Ochu sijui nini na nini. Uone hivyo unavyosema hapo.
Simfahamu huyo mtu. Naweza toka nimekosea tu namba.
Yaani mtu aamke tu asubuhi asubuhi akosee namba na kutaja na jina. Inaingia akilini kweli hiyo? Yaani nyie wanaume nyie, sijui hata mpoje. Kuna kitu gani wewe unakosa wewe? Eh?
Kwa nini mimi unashindwa kuniamini lakini ninavyokuambia? Nimekwambia simfahamu, sawa, kaandika message, kaandika jina sawa. Lakini tambua kabisa mimi sina mahusiano na mwanamke mwingine zaidi yako wewe.
Maelezo tu yanajionyesha kwamba huyo ni mtu wako. Ni kwamba hiyo namba hujaisave tu basi. Lakini kitu kingine ni uongo. Umalaya tu mwanaume. Shauri yako utakuja kuingia milango ambayo haifunguliwi.
Sikia. Eh.
Sitaki usumbufu, niache. Kumesha kucha sasa hivi. Nenda kwa wanawake zako huko. Wewe si ulisema asubuhi tutaongea wewe? Eh? Ukaniona mimi sina akili sasa.
Vero, naomba unisikilize basi.
Nikusikilize kitu gani labda? Maana sielewi unachokizungumza.
Unachokizungumza sasa hivi hapa ni kujitia tu aibu kwa majirani. Sawa? Mimi ninachokiamini tumeshaongea, tumeshamaliza. Na nimeshakwambia mimi sihusiki kwa chochote kile na sifahamu huyo mtu.
Maana sielewi unachokizungumza. Yaani unaongea drama drama ambazo mimi sizielewi.
Sawa. Kwa sababu maana yako unachotaka wewe saizi hapa, majirani wote hapa wasikie kwamba mimi na wewe tunazozana.
Hao majirani wanatuhusu sisi nini? Au wewe ushawahi kwenda kwa jirani ukaambia sijui naomba leo naomba kitanda nilale, hadi unawaogopa? Tunazungumza mimi na wewe ambaye anatuhusu.
Simfahamu huyo mwanamke na sina mazoea naye, na namba yake kama ulivyoona sijaisave kwenye simu yangu, ikimaanisha kabisa kwamba mimi namba yake sina. Sasa kama unashindwa kuniamini mimi mume wako na kunisikiliza, sawa, wewe endelea na msimamo wako.
Kawaida yenu kufuta namba.
Mimi naondoka zangu.
Ah, nenda kwa huyo mwanamke wako. Bwana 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 wewe. Ipo siku tu na mimi nitakuja kukuonyesha. Ule huko huko, ulale huko huko. Na mimi nikuonyeshe. Malaya wewe. Ni haya matatizo tu.
Matatizo gani tena saa hizi?
Ni huyo Ochu shemeji yako.
Shemela langu hilo.
Yaani sasa hivi ndo yale yale, shem darling, shem darling. Ah. Ochu sio yule tena shoga yangu.
Kawaje? Ochu huyo shemela langu.
Ochu amebadilika. Lakini naomba kwanza na kuamini, ndio maana nataka nikwambie haya yanonikereketa kwenye moyo wangu. Sio nakwambia hapa siku mbili tatu huko na yakuta mtaani. Na kuamini ndio maana nataka nikwambie yanonisibu mimi na mume wangu.
Kwa hilo tu hata usijali ndugu yangu mie tena.
Haya, so naongea hapa najimaliza. Nikienda dukani tu uko na nyoshwa vidole. Nimevaa nguo ila kama niko uchi. Ochu hajatulia sasa hivi. Ochu amebadilika. Sio yule unamjua wewe.
Ochu huyu huyu. Shemela langu. Eh? Kawaje tena siku hizi?
Ana mambo tu ya ajabu yani. Ana wanawake wengi.
Hapo sasa mtihani.
Mtihani kabisa. Kitu ambacho najiuliza, nina kasoro gani mimi mpaka anaamua kwenda kunisaliti? Afanyi nje kama tunavyojua. Heshima imepungua. Yupo kwangu, anawasiliana na wanawake zake. Au na mimi nianze kufanya mambo ya kipumbavu.
Usifanye hivyo kipenzi. Dhahiri umeona kwa macho yako?
Bora ya kusikia shoga yangu kuliko la kuona. Mpaka nimeamua kukuita kukueleza hili. Jua limenifika hapa.
Shoga yangu, hata usiende mbali. Sasa hivi ukiona mtu haeleweki, achana naye bwana wewe. Yaani ni kumshikilia mtu wakati mwenzako ndio kwanza yeye anatoa wewe unaingiza upo. Ila tu uvumilivu ndo mlambivu. Yakikushinda pita hivi. Wewe ni siwe zako tunavoishi. Nimepungukiwa kitu. Unavoniona shani mimi yule yule nimebadilika. Hasa nakusumbua nini?
Kwa hiyo sasa hapo unanishauri kipi? Niachane naye au nivumilie au nile nje huko ndani nako nile?
Mwenzangu, hebu vumilia kidogo, mpe muda. Nasikia? Mpe muda.
Basi ya shoga yangu.
Haya, tutaona na Mungu akipenda, ila kama kuna jingine usiweze kuniambia. Nasikia?
Hamna, ndo hilo tu.
Poa, baadaye tutaonana. Ngoja kwanza niwe kwenye mishemishe. Usinajua tuna masuala ya vikoba leo.
Haya shoga yangu, mimi niko tu hapa. Haya.
Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we.
Ochu, mapenzi niliyokuonyesha, upendo niliokuonyesha, hakuna kitu nilichobakiza katika ulimwengu wa mapenzi ambacho mimi sijakupatia. Lakini Imefika hatua sasa unanifanyia dharau tena ndani ya nyumba yangu, ndani ya kitanda changu, kitanda tunacholala mimi na wewe. Eh? Wanawake zako hawana hata stara. Nikisema nina kasoro, huenda nikawa namkosea Mwenyezi Mungu. Naamini sina kasoro yoyote ile. Inatosha. Yaani ni bora tukose wote, huyo anayetuma meseji na wengine na mimi pia.